Sharif Said Hussein Sagaf nizungumze lolote, lakini kama mnavyoona hadhara imesheheni mashekhe na vigogo hapa, hadhara imesheheni maulamaa, hadhara imesheheni ahlul ilmi, ahlud da'wa na kadhalika. Lakini na mimi nataraji pia kupitia fursa hii nipate baraka zao wazee, na kupitia fursa hii Mwenyezi Mungu nami anifungulie, anifahamishe, anitambulishe yale ambayo siyafahamu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, pia nami sitokuwa mzungumzaji sana. Yako maneno yanasema kuwa kullu shay'in yantafi'u bilfadli illa alkalam, vitu vingi huwa ukivifanya kwa wingi vinanufaisha, lakini maneno tu, maneno ukiyazungumza mengi basi hayanufaishi chochote. Ninachopenda kusema ni kunako al-amalu as-salih, matendo mema. Matendo mema ni yapi? Tuweza tukawa tumekaa hapa, tumekusanyika hapa, tukafanya tulioyafanya yote, lakini la qadar Allah ikawa miongoni mwetu wapo watu ambao hawajui tumefanya nini, ikawa miongoni mwetu wapo watu bado tu wana wasiwasi kwamba haya tuliyofanya, je, ni katika matendo mema? Tumeona katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yeyote mwenye kutenda matendo mema awe mume au mke, tena akiwa ni mu'min, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, basi tutampa maisha mazuri ya duniani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala najziyannahum ajrahum, na kesho akhira tutawalipa malipo yao bi ahsani ma kanu ya'malun, yaliyokuwa mazuri zaidi kuliko yale waliokuwa wameyafanya duniani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu tukufu, tuweza tukataka kufahamu kuwa al-amalu salih, matendo mema, ni kullu amalin au qawlin au fi'lin yardahu Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi wa yaqumu al-'abdu bihi biqasdi at-taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndo al-amalu salih, ikimaanisha kuwa al-amalu salih ni tendo zuri, au al-amalu salih ni maneno mazuri, maneno ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia kwa mja wake, na kisha mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akasimama katika kuyafanya yale matendo biqasdi at-taqarrubi ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa anakusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kwa maelekezo kama haya yaonyesha kuwa al-amalu as-salihu, amali njema, ni kila tamko, ni kila kitendo, ni kila itikadi ambazo maana yake ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikasihi kuitwa kuwa hayo ni amali salih. Kwa hivyo tutaona katika tuliokuwa tumefanya hapa yote yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote ni katika al-amali salih. Kwa hivyo sisi kama waumini na wapenzi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuhusiana na suala kama hili wala hatuna wasiwasi wowote, twafanya na tutaendelea kufanya, na ikibidi kufahamishana pia tutafahamishana kwa radhi za mashehe zetu na baraka Za mashekhe zetu hawa waliokuwa wamehudhuria hapa. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika moja ya matendo mema ni mume kuwa mwema kisha na mke naye akawa mwema. Lakini pia katika moja ya matendo mema ni baba kuwa mwema kisha na mtoto wake naye akawa nini? Akawa mwema. Wanasema mashekhe kuwa salahul abai salahul abna, watoto wakiwa wema na vijana nao wanakuwa wema, wanamume wakiwa wema na wanawake nao wanakuwa wema. Katika haya twaweza tukahisi kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika maisha yake aliyokuwa akiishi, je, aliishije na wake zake? Sehemu hii ndiyo sehemu na sisi nasi tutaweza kuishi na wake zetu vyema. Mahudhurio ndiyo haya mnayaona hapa, tupo wanaume ni 90%, lakini wanawake ni wachache, na wanawake ndio wanaolea familia zetu, wanawake ndio wanaolea watoto wetu. Je, hawakuhudhuria kwa dharura? Kwa kuwa wao ni wanawake, sheria ya dini haiwalazimu sana mambo mengi. Ikiwa ni hivyo, fabiha wa neema. Lakini ikiwa kuwa hatushughuliki nao katika mambo mema, mambo ya dini, basi tufahamu itabadilika ile salahul abai salahul abna, ule wema wa wazazi uwe ni wema kwa watoto, nao utafanya nini? Utabadilika. Kwa nini ubadilike? Kwa sababu wale walezi wakuu wa watoto wetu hatuwajali, hatuwathamini. Mtume sallallahu alaihi wasallama na yeye pia katika maisha aliyoishi na wake zake pia aliudhiwa. Ikiwa hoja ni kuwa twawaambia wake zetu, twawaelekeza wake zetu, lakini hawataki, lakini ni wakali, lakini ni kama alivyokuwa shekhe wetu hapa, shekhe wa wilaya alivyozungumza, waweza wakawa wao ndo wanaotupangia sisi na wao ndo wasemaji zaidi kuliko sisi. Lakini Waislamu watukufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye mwenyewe pia alifanya nini? Aliudhiwa na wake zake, lakini haikutosheka kule kuudhiwa na wake zake ndiyo asifanye nini? Asiwaelekeze. Ndugu zangu Waislamu watukufu, yako baadhi ya maneno yaliyopokelewa kuwa wake za Mtume waliwahi kuzungumza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kusema kuwa la'allaka annaka in talaktana la tajidi al-akifau min qaumina man yuzawijunana. Haya ni maneno waliyozungumza wake za Mtume. Wakamwambia Mtume kwamba hivi wewe Mtume watarajia kwamba ukituacha sisi wake zako ukatupa talaka, basi hakutopatikana wastiri ambao watatuoa sisi? Angalia sasa sisi na Mtume tukoje na twafanyaje na twajifunza nini ikiwa Mtume wake zake wamemwambia hivyo, na twaambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambiwa maneno haya na wake zake, Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikia kuwafanyia uzla, kutengana nao kwa takriban siku 29, akawatenga mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaja akashusha Qur'ani ile, ya ayuha nabiyyu kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaykunna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha war-rasula wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Maneno haya wale wanawake wa Mtume sallallahu alayhi walipokuwa wamesomewa na Mtume, basi wa kwanza katika wake za Mtume Ummu Salama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikhtartu Allaha war-rasula wad-dara al-akhirah, mimi nimemchagua Mwenyezi Mungu na Mtume, basi yeshe. Kwa hiyo pale utakaposimama baba ukamwasilishia ukamfikilishia mke wako maneno ya dini vizuri kama tulivyotakiwa tuwahusie wale kheri na dini, basi watakubali, na kitendo cha kukubali wao ndio watakubali watoto wetu ambao twataraji Na wao ndio watakaokuwa wasimamizi wa shughuli kama hizi. Kwa hiyo Waislamu watukufu, tusimame katika kufanya amali njema kama alivyokuwa amesimama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nafikiri kwa kadri hii ambayo imezungumza itoshe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wazidna ilma warzuqna fahman wa aqlan tamma. Sallu sallim ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullah.